Watu. Kwa nini? Ni hivi, wale watu ndio wanaweza wakaitengeneza Shishifudi, wale watu ndio wanaweza wakatengeneza kituo cha mafuta, wale watu ndio wanaweza wakatengeneza mabasi, wale watu ndio wanaweza kuliendesha basi. Maana yake nini hapo? Maana yake kwamba vitu havina thamani, vitu vinatengenezeka, lakini zile roho zilizopotea zikishakwenda zimekwenda. Just imagine, mama ameua nchi tatu, kisaikolojia ameua nchi tatu. Kuna nchi ambazo zina watu 5,000 tumeziangalia kwenye Google hapa. Tuna moja Vatican, tumeangalia moja inaitwa sijui kisiwa kinaitwa Tavuru. Kuna vinchi vitatu ambavyo vinatengeneza idadi ya watu 10,000. Ukipiga, yani watu waliowaua mama wanatengeneza nchi tatu ambazo zinachukua hiyo idadi ya hao watu. Sasa tujiulize, mfano mama amefika Vatican, akatembeza njugu raia wote wa Vatican, alafu akaanza kulaumu miundombinu imeharibika. Utamlaumu nani wakati njugu zimetembea kwa raia wote? Hamna mtu. Hamna mtu. Huna mtu. Sasa umeshawatembezea njugu wote, nchi imebaki kavu. Haya, hivyo visima vya mafuta nani atavitengeneza? Hayo mabasi nani atatengeneza? Just imagine, nimekupa mfano. Lazima tuangalie rasilimali watu ndio wa kwanza kabisa katika dunia. Wale ndio wanaipamba dunia, wale ndio watafanya dunia ipendeze, wale ndio. Wewe unaenda kuniambia eti nikaanza kuangalia maharage ya Shilole, eti unawaambia CNN wakaangalia maharage ya Shilole na Kisamvu, nikaangalia na masimu ya Nenga, eti niache kuangalia watu wanaopigwa risasi, mama amepigwa na mimba, niache kumtazama yeye nikadiri na Nenga? Wewe Msigwa hamna kitu bana, wewe ni pumba tupu. Kwa sababu huko kwenye mamlaka ndio maana unapata kuongea. Siku ikitoka madarakani utakimbia, tutakutafuta Msigwa, tutakutafuta. Dunia ni ndogo, tutakutafuta Msigwa ulipo, tukufunge, unyongwe. Usinunue kesi, kaa kimya. Watu wana machungu. Leo mmeenda kuyeyusha maiti zote kwa gesi, alafu tukusikilize? Haiwezekani. Aongee mwingine. Ngoja sasa hizi naona muda umeshafika, tumpandisha Abili. Sijui kama aongee mwingine hapo. Moderator unaweza ukaendeleza hapo.
Hapa tunaenda kwa Justice First, fungua mic.
Oh, asante sana watu wa Mungu. Tuna na mimi na mambo machache ya kusema. Mimi nataka ni bezi tu kwa wale watu ambao bado wana hofu, bado wana mashaka juu ya habari ya kuikomboa nchi yetu. Nataka niseme kwamba jukumu la kukomboa hii nchi mahali ilipofika halipo kwa polisi tena, halipo kwa askari JW, halipo kwa mtu yoyote. Mahali tulipofika, sehemu tulipofika, ni sisi tuvae mikanda.
Justin, samani kidogo, Justice, subiri kidogo. Jamani, huyu hapa Abili ameshapanda, kwa hiyo naomba mka tume virozirozi ili ashishuke. Endelea.
Kwa hiyo mahali tulipofika ni sisi tushikamane kwa pamoja. Tumejua mambo mengi sana yanayoendelea ndani ya
Just
Ndio baba.
Just kwa sababu Abili amepanda, maana naye kumpata Abili amepanda na kumpata inakuwa kazi.
Yes, nakusikia.
Piga maombi tu hapo na ustazi apige, afu tuanze mada. Alafu utaongea baadaye. Piga tu maombi.
Hapana kaka Summer, hapana kaka Summer, mimi nitajitahidi kuwa na subira, tuwape watu na wao waongee. Akaunti kidogo nimeiwekea good security, wacha tukae hapa tujifunze kwa watu wengine.
Okay. Basi poa, kwa sababu ndio muhusika mkuu. Endelea Justice.
Okay, asante sana ndugu yangu. Nilikuwa nasema kwamba mahali ambapo nchi imefika, nchi imeharibiwa sana, vitu vimeharibika sana. Kuanzia kila mahali, hakuna sehemu ambako ni salama, hakuna sehemu ambayo ni salama. Kila eneo ambako naenda unaona nchi imeharibika. Yaani tumekuwa kama tupo kwenye kisiwa cha uharibifu. Yaani watu wote tulioko Tanzania ni kama vile tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sasa lazima tupambane kuhakikisha tunaondoka kwenye haya mazingira. Haiwezekani, yani kila sehemu umenyamazishwa. Yani uko kwenye nchi lakini unaona kama vile umefungwa kwamba usiongee, usiseme, usiinuke, usifanye chochote. Ukifanya hiki Unaitwa hivi ukifanya hiki. Yani tumekuwa kama wafungwa ndani ya nchi ya kwetu sisi wenyewe, nchi ambayo hatukuzaliwa hapa kwa bahati mbaya, hatuko hapa kwa bahati mbaya. Kwa lazima tuhakikishe tunasimama haki, haki itendeke ndani ya nchi ya Tanzania. Hawa watu ambao wapo kwenye madaraka, hakuna mtu wa kuwajibisha, sisi ndio tutakaowajibisha, kwa sababu sasa hivi huwezi kutumia mahakama tena. Mahakama inatumika na hawa watu walioko juu. Ukienda polisi wanatumika na hawa watu walioko juu. Ukienda kila sehemu. Na nataka nizungumze na walimu. Nyinyi walimu ambao mnafuatilia hapa, hakuna taasisi, hakuna mahali ambapo watu wanaishi maisha mabaya kama walimu. Lakini nyinyi ndio mnaoongoza kutumika na serikali, kutumika na serikali ya CCM. Yaani nyinyi ambao mngesimama na kupinga hiki kitu, nyinyi ndio mnaoongoza. Yaani mtu mwanasiasa anakuja anakuambia leo hakuna kwenda, hakuna kufanya, hakuna kwenda kufundisha, mtakwenda kumpokea rais, yuko kwenye kampeni, na nyinyi mnakubali, mnakwenda huko. Nyinyi ndio mnaotumika kuiba kura, nyinyi ndio mnaotumika kusifia. Tunaona mnafika mahali walimu kimo cha chini kabisa mnapokea si 150,000, 200,000, 300,000, lakini eti mnajichanga, oh, tumejichanga tunataka kumnunulia rais au kumchukulia fomu ya kugombea urais. Rais analipwa shilingi ngapi? Rais analipwa shilingi ngapi? Mimi nitashangaa kama hatutaona walimu kwenye haya maandamano. Kwenye haya maandamano tutashangaa. Tulikuwa tunaona madaktari kama vile wako safe. Tunaona na wao namna ambavyo wanatekwa sasa hivi, namna wanavyoshikiliwa sasa hivi. Kwenye haya maandamano sio ya sisi tu vijana, sio ya sisi tu vijana, si tu kwa wale ambao hawana kazi. Haya ni maandamano ya watu wote, sekta zote, taasisi zote. Tusimame pamoja. Najua mnasikiliza, najua mko hapa, hamuongei, hamsemi, lakini nataka niwaambie siku hiyo tutoke kwa pamoja, twende tupambane kwa pamoja, wote tushike mabango, tutembee barabarani, tuitafute haki usiku na mchana, usiku na mchana. Na mahali walipofika, nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hakuna askari atakayeshuti, hakuna risasi itakayolia katikati yetu, hakuna atakayenyosha mkono wake. Kwa hiyo ondoa woga. Jana niliwaambia na juzi niliwaambia kwamba woga umefananishwa na uchawi, woga umefananishwa na uasharati, woga umefananishwa na dhambi ambazo sio za kawaida. Kwa woga ni dhambi. Kwa lazima tupambane kuhakikisha huo woga usikae ndani yetu. Huo woga usikae ndani yetu. Mimi ni mchungaji, nawaambia kabisa, wakati Mungu anawapeleka wana wa Israeli Kanaani, wakati Musa anampa wosia Yoshua, na wakati Mungu anamwambia Yoshua, alimwambia usiogope, uwe na moyo mkuu. Na mimi nataka niwaambie msiogope, tuwe na mioyo mikuu ya kupambana. Tuwe na courage ambayo sio ya kawaida, tuwe na umoja ambao sio wa kawaida. Usikubali mtu yoyote akufunge kinywa, usikubali mtu yoyote akutie hofu. Sisi ni wachungaji, kwenye magrupu yetu ya wachungaji, ukiandika kidogo unashangaa admin amesha kuja, oh, huku hatutaki kina hiki. Kwa unaona woga upo mpaka kwenye manania ya magrupu ya wachungaji, magrupu ya maaskofu, huko kote woga umeshawekwa. Sasa ili kuondoa kwenye hiki haya mazingira, lazima tusimame na kupambana. Kama hatutapambana, watumishi wa Mungu, kuhakikisha tunaikomboa taifa, tukubali kuwa watumwa milele, tukubali kupotezwa kila wakati, tukubali kufa kama sisimizi, tukubali kuteswa kwa viwango ambavyo hatujawahi kuona, kwa sababu watahakikisha wanatuzima kabisa. Watahakikisha sasa hivi wanakuja na ajenda sio ya katiba. Nataka niwaambie kwa bunge tulilo nalo sasa hivi, katiba itakayoingia mule ndani ya bunge, katiba itakayotoka mule ndani ya bunge ni katiba ambayo inakwenda kutumaliza wote, ni katiba ambayo inakwenda kutufunga wote. Itahakikisha kwamba hakuna kijana atakayeongea tena, hakuna kijana atakayesimama tena, na hiyo tutatumia nguvu ya ziada kuitoa CCM tena. Na vyombo vya habari, waandishi wa habari, najua mnasikiliza hapa, hakuna watu ambao wamekuwa mbwa wasiong'ata kama waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa kama kitu kisichokuwepo kabisa Tanzania. Hawasemi, hawaongei, Hata huyu aliyekuwa anauliza maswali nilikuwa namwangalia namna alivyo na uoga kumuuliza Msigwa swali, ana uoga ambao si wa kawaida. Unaona kabisa anatetemeka, anauliza yani unasema huyu huyu. Nataka niombe, hakuna aliye salama. Tumeona akina Azory Gwanda walikuwa ni waandishi wa habari, wametekwa. Nani aliye salama? Nani aliye salama? Hakuna aliye salama. Kwa waandishi wa habari tunawategemea na nyinyi kwenye maandamano haya ambayo tunakwenda kuyafanya tarehe 9 mwezi wa 12. Na wachungaji, najua mnafuatilia hapa. Wachungaji, twende. Mlituangusha sana tarehe 29. Tarehe 29 mnajifanya oh, amani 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 amani. Sasa hivi tuone mkiongea. Tunataka twende tukalipambanie taifa la Tanzania, kuhakikisha tunamuondoa huyu mkoloni mweusi madarakani, kwa kutaka au atake au asitake, tutamuondoa. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu na watu wa Mungu. Naomba pia niombe moja kwa moja, then nitashuka. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu sana na ni Mungu usiyefananishwa na chochote. Mungu, wakati Israeli wanaingia katika nchi ya Kanaani, uliwaambia wasiogope, na hasa ulimwambia Yoshua. Lakini pia haikuwa ni rahisi sana wakati wapo katika nchi ya Misri, wakati wanatumikishwa kama ambavyo hivyo leo Tanzania tunatumikishwa kama ilivyokuwa kule Misri kwa wana wa Israeli. E Mungu, ulimtumia Musa kuleta ukombozi juu ya wana wa Israeli. Na wewe Mungu umeinua vijana ambao Bwana wamesimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninakusihi e Mungu, katika jina la Yesu, ukasimame na watoto wako na watumishi wako, asiwepo hata mmoja atakayekata tamaa katika mapambano haya, katika vita hii ambapo e Bwana tunaona watu wanatekwa, watu wanaonewa, watu wanadhihakiwa, watu wanafungwa, watu wanabambikiziwa kesi. Mungu, hapa tulipofika tunakuhitaji wewe tu. Ninaomba Mungu, ulisema haukutuumbia roho ya woga, bali roho ya ujasiri. Ninaomba utupe ujasiri usio wa kawaida ndani yetu. Tupe ujasiri ndani yetu e Bwana. Tupe ujasiri kila mmoja mwenye hofu kwamba nikisema nitapotezwa, kwamba nikisema nitakufa, watoto wangu wataishije, watu wangu wataishije? Mungu, naomba uende ndani yao, wape ujasiri ambao si wa kawaida, si wa kawaida, ujasiri ambao Mungu unakwenda kuleta historia mpya ndani ya taifa la Tanzania. Mungu, simama na wote wanaopambana hapa. Tunakataa hao wanaofuatilia, hao wanaopambana kwenye live hizi. Mungu, asiwepo hata mmoja atakayepotezwa, atakayeumizwa. Na hata siku ile Bwana ya maandamano, tunahitaji uongozi wako, tunahitaji wingu lako liwe pamoja na sisi, na ninaamini kabisa Mungu, hakuna atakayeumia, hakuna atakayetekwa wala atakayepoteza maisha, kwa sababu Mungu tumesikia e Bwana nabii mbalimbali zikuzungumza habari ya ukombozi wa taifa la Tanzania. Na mimi Mungu naamini kwamba huu ndio wakati ambao Bwana wewe Jehova umeuchagua, wewe Mungu umeuchagua, wewe Kristo umeuchagua, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi Baba tunaomba umoja katikati yetu, kila mmoja e Bwana, umoja wako, umoja wako Mungu, umoja wako Kristo, umoja wako Jehova. Baba, nakushukuru na kutukuza. Namwombea Habir ambaye Mungu umemtumia kutufundisha mambo mengi, vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui. Umlinde. Tunajua e Bwana, wapo watu wenye hila, watu wenye roho mbaya wanamtafuta kwa ajili ya mabaya. Mungu umlinde, umfunike kwa nguvu zako na uwezo wako. Mfunike Summer ambaye Bwana yeye ndiye anayeongoza platform hii, na wote wanaozungumza katika platform hii wafiche ndani ya damu yako Baba, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu, unatosha na unafanya. Ni katika jina la Yesu, amen. Watu wenye hila, watu wenye roho mbaya wanaomtafuta.
Ya, asante sana mchungaji, asante sana kwa maombi.
Summer, nakupa nafasi uendelee.
Basi kama ostazi yupo anaweza akapanda akapiga dua ili tuanze kabisa. Ostazi yoyote hapa anaweza akaomba.
Ustazi, andika komenti hapo chini kama upo tukupandishe, samahani. Ustazi, andika comment tukupandishe. Summer, nilikuwa nataka nipunguze watu juu kidogo, sijui unaonaje?
Akianza abili itabidi tupungue kidogo. Ngoja tumwangalie ostazi kwanza aje hapo, akimaliza ostazi tutafanya utaratibu wa kupunguza watu.
Yeah.
Andikeni comment basi, hata mtu yoyote. Tulikuwa tumesema saizi iwe zamu ya mwanamke sababu wanaume wameomba wengi. Kama atakuwepo binti yoyote wa Kiislamu anaweza kupanda. Lakini kumbukeni tulifanya maombi mwanzoni mliokuwa hampo. Alianza ostazi mwenyewe hapo wa Kiislamu, akafata mchungaji mwingine wa Kikristo. Tukasema baadaye watafata wanawake, lakini uzuri mchungaji wetu OG ameingia. Kwa hiyo kuna nafasi ya upendeleo. Binti yoyote wa Kiislamu anayejua Qur'ani anakaribishwa ili tuanze mada. Unajua mada lazima tuzipe maombi. Kama atakuwa yupo basi tutamweka tu ostazi kwa sababu kishakuja. Naona sioni mtu yoyote. Basi ostazi karibu tena.
Au tumpe tu hapo kama hivyo.
Kaka Summer,
Ayeni. Na.
tunaweza tukaomba dua shehe.
Okay, karibu. Karibu.
Asante. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, tunakuomba waja wako ee Mwenyezi Mungu utuongoze katika kusudio letu hili ee Mwenyezi Mungu, utuweke tuwe wamoja, utupatanishe ee Mwenyezi Mungu bila kuangalia dini wala makabila ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warehemu ndugu zetu wote waliotangulia mbele za haki wakipambania taifa lao la Tanzania ee Mwenyezi Mungu. Uwalinde moderators wote wanaoendesha mijadala juu ya haki ya nchi ya Tanzania ee Mwenyezi Mungu. Utulinde mbele na nyuma, chini na juu, kushoto na kulia Mwenyezi Mungu. Utuepushe na watu wote wabaya ee Mwenyezi Mungu. Najua wanatutafuta usiku, asubuhi na mchana ili watuzuru, kwa sababu wapendi tukizungumza ukweli ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utuhurumie waja wako, utulinde waja wako, utuongoze waja wako, uwafungue vinywa na haki, wahubiri haki na kweli, wahubiri haki na kweli, wahubiri haki na kweli ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwarehemu waja wako waliotangulia mbele za haki. Ee Mwenyezi Mungu, damu iliyomwagika katika ardhi ya Tanzania iwe chanzo cha kuleta ukombozi katika nchi yetu ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe usiku na mchana, kwa sababu wewe ndio unatupatia pumzi na uhai. Wewe ndio ulituleta duniani tutumike kwa kusudi lako ee Mwenyezi Mungu. Hakikisha uhai wetu ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ee Mwenyezi Mungu utulinde na kusudi letu hapa duniani liweze kutimia ee Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akaiandike ile historia ya Tanzania ambayo anaitaka ee Mwenyezi Mungu. Naomba hayo yote Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndio umetupatia nguvu, pumzi, wewe ndio unatoa uhai na kuondoa uhai wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mamlaka ya mwisho Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao walikwenda kinyume na damu zako ambazo umezileta duniani Mwenyezi Mungu, ukawaadhibu na adhabu yako ikaonekane hadharani ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, Rais Samia asitawale nchi hii ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mtawala wa mwisho, kwa sababu mamlaka yote yanatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba tena wale wote walioshiriki kutoa amri za kuangamiza na kuwaua Watanzania Mwenyezi Mungu, uende ukawaadhibu ewe Mwenyezi Mungu, kwani wewe ndio muweza wa yote hapa duniani. Wote tuseme amen.
Amen. Okay. Labda tumkaribishe Nuruvazi kidogo alafu baadaye tamwachia Abil. Karibu Nuruvazi.
Kama ase, jamani, habari zenu na I hope mko poa. Mimi sina mengi sana, ni mambo tu ya kuendelea kupiga nondo, lakini pia tokea atakayerudi nyuma, Kwa kifupi sana, nawapenda sana na tuendeleze ili gurudumu kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Nafikiri kama mkaribisha Abili tu, mimi sina mengi sana. Mengi yameongelewa tayari.
Okay. Ila kuna watu walileta malalamiko kupitia peji yako. Kuna watu wameleta malalamiko wanadai eti wananyimwa kuandika comment. Kwa hiyo utalifanyia kazi hilo.
No, nili
Unasema neti yako leo sio nzuri Nuru.
nikakoroga mwenyewe.
Kaka Summer.
Okay, nimeshakuelewa.
Nasema sasa hivi iko vizuri.
Ah, okay basi nimeshakuelewa. Twa ulikuwa unasemaje?
Okay, nilikuwa nataka ni hapo kwa sababu watu wengi sasa hivi kuna wale UVCCM ambao wamepewa kazi ya unaweka kitu una post labda Instagram, anakuja mtu ana comment 2000. Kwa hiyo kuna setting ambayo unaweza ukaseti ili watu ambao hawajakufollow wasije wakacomment hizo comment za ajabu. Kwa hiyo kuna akaunti kadhaa za wanaharakati tuliwashauri wafanye hivyo. Sasa kama kuna wengine wamefanya hivyo, basi mtu akija kama ni mtu mgeni atatuia radhi kwa kipindi hiki, kwa sababu hatutakuwa na muda wa kufuta comment 2000 za matusi. Hiyo ni changamoto.
Okay, tumeshaelewa basi. Kwa hiyo na uliyepanda kulalamika nadhani majibu umeyapata. Okay basi, kwa hiyo tutamkaribisha nani? Tutamkaribisha Abil. Abil karibu. Karibu Abil. Alafu mfollow huyu binti huku mwenye national anafungua live kesho. Tunataka live ziwe nyingi hizi za mapambano. Wanaziblock, wanaziripoti sana. Juzi tumefungiwa live zetu 5 kwa wakati mmoja. Unaona leo tumepata shida sana. Live ilikuwa moja tu ya DJ, baadaye ndo akaingia Scorpion, lakini wote wana shida sana. Jana nilimuombea kidogo followers John, leo aliingia live lakini bado ana changamoto. Kwa hiyo tumpe followers huyo national huyu binti, na yeye ni mfunguaji wa live. Kwa hiyo wakati Abili anaongea huku mnampambania huyu, zikifika 1000 basi karibu Abili.
Okay. Kama kawaida, kwanza nitakuwa ninamshukuru kila mtu ambaye yupo hapa na pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutujalia nafasi nyingine ya kuweza tukakuwa tumekuja kwa pamoja kwa pamoja kwa ajili ya kujadiliana juu ya hatima ya taifa letu, na namwomba Mwenyezi Mungu akuwe anatupea busara, akuwe anatupea hekima, akuwe anatupea maono ya kuweza kuzungumza kwa nidhamu na kwa heshima bila ya kuweza kumkera mtu mwingine yoyote. Na pia vile vile naendelea tena na tena kukumbusha ndugu zangu kama utukufu na sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu peke yake. Huwa najisikia vibaya sana ninavyokuwa natukuzwa, kwa sababu naamini hiyo sio sifa ya inonifaa mimi peke zangu. Hiyo ni sifa ambayo inamilikiwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi na wewe na makaka zetu yote ambazo tuko hapa na walikuwa wanapigania nchi yetu kabla ya mimi na wewe, sisi tunatakiwa tukuwe tunajitambulisha kwamba ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba tunamtumikia Mungu, kwa sababu hatuko na masifa, hatuko na mavigezo ya kupewa utukufu. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke zake. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambayo ningependa kurejea kila siku, kwa sababu sisi sote ni watu ambaye tuko sawa na tunakutana hapa kwa sababu ya unyenyekevu mkubwa na kwa sababu ya mapenzi yetu kwa manchi yetu, pamoja na kwa sababu ya kujali utu ya binadamu na yale mambo yote ambazo tumeona hazikuwa zinatakiwa zikuwe vile. Kwa hiyo tuko hapa kama jukwaa huru ya kuweza kuzungumza pamoja na kupeana maelimu, pamoja na kuulizana masuala ambayo tunaweza kuona ikaleta mafaida kwa pamoja zetu. Kwa hiyo naomba sana tutumie lugha za maheshima, tusitumie mambo za matusi, tusikuwe watu ambaye moyo yake ni mwepesi sana kukerwa na akaongea vibaya. Hiyo sio sifa ya mtu mstaarabu ama mtu aliyekuwa amestaarabika ama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba kukumbusha kwamba sisi sote hapa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa ile njia ambayo itakuwa ina ukweli ndani yake, itakuwa ina unyenyekevu ndani yake, itakuwa inasema haki ndani yake. Kabla sijakuwa nimekwenda kwa topic kubwa, taarifa kama ya ufupi tu, kesho ni siku ya Jumatatu, tuko na appointment, tuko na mamiadi ya kuongea na shirika ya United Nations juu ya kuweka uhakika kwamba kwa sababu tu ile ya maandamano yetu ya amani isiyokuwa na kikomo ambayo tutakuwa tunaifanya Tanzania nzima, ni kwamba tuko na lengo la kufanya maandamano yetu mpaka Umoja wa Mataifa kwa nchi ambayo branch ilikuweko Tanzania. Hii wiki iliyopita tumewasiliana na Umoja wa Mataifa New York Marekani, na pekee zao akaniambia kwamba kama hilo jambo inahusia Tanzania, bado wao wako na ofisi ndani ya Tanzania, na nikawaambia kwamba tuko na uelewa hiyo, na nikawaambia kwamba sisi tuko na mpango ya kufanya maandamano ya amani kabisa, lakini tungependa tumkuje watu wa UN na mupokee maelezo yetu. Wakanambia sasa hiyo sio tatizo yoyote, muko tunawapokea na tutawafungulia kwa milango na tutatoka kuwasikiliza nini munataka, nini mumeandamana na kitu gani mungependa sisi tufanye kwa mujibu ya sheria ambayo inaturuhusu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vile hiyo jawabu tulipata ilikuwa ni Ijumaa, na Ijumaa kwa mida ya Amerika.